Unajua kwamba baada ya Mtume kupata tukio gumu la kufiwa na mkewe na baba yake mdogo, maudhi yalikuwa makubwa pale Maka. Akalazimika aondoke aelekee wapi? Taif. Mtume alivyoenda Taif alipigwa mno, alipopigwa mpaka akatokwa na damu na nini na matatizo mengi. Ramau bisafaha, walimtumishia nani? Wale watumwa na watu wajinga. Wakati Mtume amekimbia sehemu kaenda kujihifadhi, katulia, ghafla Mungu akawatuma malaika wa milima na ardhi, wanaosimamia ardhi na wanaosimamia milima. Wakaenda wakamwambia, ya Muhammad, inna rusula rabbika, sisi ni wajumbe wa Mungu wako, ukitaka tunafunika hii Taifi, mpango wake unakwisha, tunaua watu wote hawa na mji wenyewe tunauua. Fikiria, Mtume ndo kapigwa hapo, amekaa chini ya mti amejiinamia, hajui cha kufanya, alafu anapewa authority hiyo, anapewa nguvu hiyo, power hiyo anapewa kwamba huu mji sasa, kwa kuwa wamekupiga, sisi tunataka tuufunike kwa ajili yako wewe, wewe upate kufurahi. Mungu shida yake kukufurahisha tu, na kukufurahisha kwake anachokitaka Mungu kukuondolea hawa maadui. Angalia Mtume alivyosema, la arju ndio an yakhruja min aslabihim man yukimna yatuluna kitab Allah, nataraji kwa hawa watatokea wale ambao watakisimamia kitabu cha Mungu na dini ya Mungu. Mimi sihitaji imani ya hawa, lakini baadaye watoto zao watakuja kuamini, watakuja kuwa watu wazuri, watasimamia dini yako Mungu. Hawa usiwaue wala huu mji usiuangamize, uache kama ulivyo. Mtume anaonyesha walkadhimina alghaidha walafina anin nas, na mwenye kupenda kusamehe watu. Hiyo ndio maana la taghdhabu, sio kwa maana usikasirike usipate moto. Ukikerwa moto utawaka tu. Kinachokatazwa ni ule utekelezaji. Hakuna mtu akasiriki hapa na hakuna maisha bila kukasirika.